Habari zenu, mko wazima? Hata mimi niko mzima. Leo nimerudi tena kwa sababu nilikuwa nimekaa muda mrefu sana kama sijaongea hapa hivi kwa YouTube, sijajulia watu wangu hali. Unajua sisi Waluhya tunapenda sana salamu, na ilikuwa inaniuma ya kwamba hata sisalimiiko watu wangu, lakini kulikuwa na sababu yenye ilifanya nikakawia huyo muda bila kuja kuwasalimiako. Lakini nafikisha ujumbe sasa nikiwaambia habari zenu. Bado Mungu amewalinda na hiyo ni mzuri. Sasa mimi hapa nataka tu kuambia my life in UK. I've been living here in UK for like now, it's 15 years now. Na ningependa niambieko watu sasa vile nilikuja UK, hata maisha yangu ya huko nyumbani kabla sijakuja UK, vitu kama hizo. Ningependa niwajulishe vile tunaendelea hapa. Yaani tu story, tupige tu story. Ukiwa na swali ama wewe pia kama imekuguza ile maneno nimesema, utacomment tu hapo chini na tutaendelea kusonga mbele. Niwaambie maisha yangu ya UK, alafu vile tunaendelea na hivyo. Wacha sasa niwaanzie vile nilikuja hapa UK. Mimi siku yangu tu ya kwanza kuingia kwa ndege ilikuwa 2009. Nimetoka hapo hivyo najua ninakuja, ninaenda. By the way, I was going to Holland first before I even came to UK. I went to Holland. That was my first destination. Sasa mimi si ndio hiyo tu kameenda kamefika hapo airport. Yaani mimi ni nani? Ni mimi nimebeba tu ticket ya one way. Kufika hapo hivyo ninaambiwa, msichana, unafaa ukuwe na ticket ya two ways ndio unaweza ingia ndege. Nakwambia nilichoka. Nilichoka. Nafaa nirudi nyumbani. Hiyo pesa yenye nilikata tiketi ndio hiyo sasa inaenda kuisha, ama ni cancel nipate pesa kidogo yenye nitapata, niongezee ingine ikuwe double. Si nilichoka, nilisweat na ilikuwa usiku, saa 9 ya usiku. Mimi ndio huyo nimeanza safari ya kwenda nyumbani. Kufika nyumbani mimi sikukula, lakini Mungu ni nani? Mungu alinisaidia nikapata hiyo pesa, nikakuja nikakata tiketi ingine tena baada ya, I think it was like a week after that nilipata tiketi yangu. Mimi ndio huyo nimejibwaka kwa ndege puru. Hapo ndani ya ndege ndio nilijiuliza maswali mingi. Am I dreaming or I'm inside there? But if I'm dreaming, why is it that? Yaani ungejuako ya kwamba mimi huyu sikuenda choo the whole night. Kwa sababu nilikuwa nimeogopa. Mimi nasema, na nikiingia huko kwa choo alafu nirudi huku nipate hakuna mtu. Na kama niko naota, alafu niamuke kabla sijafika mahali penye nilikuwa naenda, mimi nitakaa hapa hivi. Na kwa choo mimi nitaingiaje? Hiyo vitu naenda kufanya huko kwa choo inaenda wapi kwanza? Inaenda wapi? Nilikuwa na maswali mingi, so kujiuliza maswali nisema sijiulizi tena. Wacha nikae hapo kwa kiti ning'ethie. Chakula ikakuja. Chakula kukuja, mimi nikasema mimi huyu nitatoa wapi hako kapesa kakulipa watu? Mimi nikasema sikuli. Wakasema kula kidogo, nikasema sitaki. Hey, nikaona kila mtu anapewa chakula, anapewa kuku, anapewa nini. Mimi nikasema tu kweli, wacha mimi nivumilie.
Kufika tu nikashuka, mimi ndio hao sasa, mimi nimeambiwa ya nini, wewe fata tu watu. Mimi ndio huyo nimefata watu, nimefata watu. Eh? Mpaka wanaenda tumefika hapo hivyo tunasema aya, toa your boarding pass. Haya, nikasema hata sijui boarding pass ni nini. Lakini mimi nachakua zile vitu niko nazo hapo, nimechukua passport na hizo vitu zote, nilizisiti boarding pass, yote nikawawekea hapo. Akasema hapana, we only wanted this. Akasema okay, wewe chakua ile unataka, nirudishie hiyo ingine. Kufika, si tukamalizana. Ule mtu alikuwa amekuja kunichukua, akakuja tu vizuri, akanichukua. Mimi ndio huyo. Yaani kutoka nje huko nakwambia, kila mahali kulikuwa ni white. Nikasema haya, na ni kubaridi. Nikasema yaani hizi ndio vitu mimi nimejileta ndani kweli. Sasa hii ni nini? Na mnamwaganga aje hizi vitu za white hizi kwa floor everywhere? Wakaniambia hiyo ni snow. Nikasema okay, hiyo ni snow, ni sawa. Tukaendelea. Yaani baridi, mimi nilifika kwa nyumba kama vitole karibu zinakatika. Mimi ndio huyo nikachukua vitole, nikaenda nikaweka maji hapo hivyo. Bahati nzuri tu, kufika kwa tap nikapata hiyo tap yao inakuanga na maji moto. Mimi nikaweka hiyo maji moto nikawekelea hapo hivyo vitole. Na unajua saa hizo hausikii hiyo maji ikikuchoma. Niliweka hiyo maji hapo hivyo mpaka saa zile sasa naanza kusikia inachoma choma, nikatoa. Wacha. Kumbe maji imenichoma kama vitole vimekanda, sisikii. Wacha moto ishike midole zangu. Mimi nimechomeka, nimechomeka na sina habari. Nikascream. Ule msichana alikuja kunichukua, akakuja akaniuliza ni nini, nikamwambia mimi vitole. Akasema hapana, vitole zilikuaje na ingia tu kwa, nikasema hapana, nimeweka hapa kwa maji moto. Maji moto imekuwa hapa hivi kwa tap, mimi nikaweka vitole zangu. Sasa akasema, "Oh, I'm sorry. I didn't tell you, but ukishikwa na baridi, usiwekenge kwa maji moto kwanza, kwa sababu huwezi sikia hizo. Unaweka kwa baridi kwanza." Nikasema haya. Sasa hii vidole nafanyaje? Sasa amekuja na Vaseline anapaka, anapaka. Vidole zimeturn, ziko red. Yaani ushamba. Ushamba tu ukitokea tu huko kwetu kwa Waluhya kweli kabisa. Hujuangi chochote. Mimi ndio huyo. Na unajua sisi Waluhya tunajuanga kutengeneza nywele. Sasa mimi nilikuwa najua kutengeneza nywele. Mimi the following day, ule mama nilienda kwake, akaniambia, "Wewe, kuna mama mwingine huko alikuwa anataka ni nywele yake itengenezwe. Sasa na mimi naenda kazini, wewe ile kitu utafanya, wewe utaanza kupata pesa tu immediately unakuja hapa. Sisi unajua tuliteseka juu hatukujuako hata kutengeneza hiyo nywele." Nikasema Mungu wangu si ni mzuri. Akaniambia, "Wewe toka hapa hivi, panda gari, enda hapo kwa barabara, upande gari ya kwenda huku chini. Eh? Utaenda tu ukifika mahali penye wanaitwa, I don't know wherever, kuna China, machina ya Wadachi, unajua Kidachi ni kikali sana." Akaniambia jina ingine hapo hivyo, ukiona wameandika kwa buses huwa wanaandika China. Sasa mimi ninaangalia hivi, siwezi soma hiyo jina. Si mimi nikajifaa, nikatoka. Kufika kwa barabara, sasa kumbe barabara kama inaenda chini huku hivi, unasimama hii side. Mimi haki ya Mungu tu vile nilifika kwa barabara, sikutaka kujua ya kwamba hii gari inaenda wapi na sijui chini ni wapi kwa hapo mahali nimesimama. Yote imekaa ni chini.
Mimi nikajibwaga kwa basi, nikakaa hapo hivyo. Sasa kila mahali naona wana announce, wana announce. Mimi hizi vitu sijasikia mahali wameannounce ile kitu jina niko nayo. Na unajua pia Kisungu pia hakuna. Eh? Kwa sababu mimi Kisungu yao tu mimi hata nasikia lakini siwezi hata ongea, na saa zingine hata sisikii ni vitu gani wanasema wakifanya hwe, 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 hwe. Sisikii. Sasa mimi hapo hivyo nikatoka nikaenda hapo kwa kuongea na bus driver. Nikamwambia, "Hey, I was going to Scheveningen or Scheveningen." Akaniambia, "Oh, huko ni," akaniambia, "Where is that?" Nikamtolea karatasi mahali nilikuwa nimeandika jina. Akamwambia hapa. Akasema, "Oh, you took a wrong bus. You know," and he was talking about something which I didn't even understand what he was talking about. So I kept on saying yes, yes, yes. And the man got angry and he said, "Oh, so all you know is yes. You know what? Get down, cross the road, stand there, wait for the bus to go back to town." Ndio hivyo, ndio nilishukanga hiyo kwa hiyo gari hivyo tu. Mimi nimeshuka, bus driver hatujasikilizana. Kushuka kwenda on the other side, si nikasimama hapo. Si nilisimama, nikachukua simu nikapigia tata yangu nikamwambia, "Hey, sister, mimi nika hapa hivi na sikupata mahali penye uliniambia." Akasema, "Kwani ulishukia wapi?" Nikamwambia nimeshukia mahali na hata sielewi ni wapi. Akaniambia, "Hebu angalia those tall buildings uniambie building moja inaitwaje ili nikuje nikuchukue." Mimi ungejuako tu hata kama naweza somako tu hata neno moja kwa Kidachi. I have no clue. Vile vitu nilikuwa na pronounce. My sister cannot even tell where I am. I was just saying my own things. Hey. Sister tangu akasema hivi, "Sasa wewe fanya hivi. Panda basi ukuje mpaka town, nitakuja kukuchukua kutoka town." Mi nikasema, "Ehe, uko na mpango tena nipotee. Sasa town mimi nitajua ni wapi?" Nikasema unipati, nitasimama hapa mpaka askari akuje. Mimi ndio huyo nimesimama, kumbe bus driver ule mwenye hatukusikizana alienda. Sasa anarudi town, akanipata hapo tena. Akatoka kwa basi akakuja akaniuliza vitu zenye ananiuliza sina clue. Akaniambia, "Get in," kwa sababu sasa sielewi anasema nini. Nikaingia kwa sababu bado namkumbuka. Nikasema, "Now this is the only relative I have around." Nikaingia. Kuingia akanileta mpaka mahali penye alinitoa, akaniambia, okay. Akaniambia, "Get down and go home." Hey, nikasema, now this driver na wow, me I was going to get money, oh. Why are you doing this to me? You would have just taken me where I wanted. Then I ask, "So is this where I gave you the paper?" Say no. Start from there. Lakini nilipoangalia vizuri nikasema, na hapa si ndio penye nilipandia gari? Eh? Hapa mahali napakumbuka vizuri, hapa mahali ndio penye nilipandia gari. Nikaanza kutembea. Kidogo tu hata nyumba ya tatangu haiko mbali na hapo hivyo, nikaona nyumba. Mi nikaenda nikaingia kwa nyumba. Nikapigia tata yangu nishafika. Hapo ikakuwa ni mzuri, lakini ubaya ni kwamba hiyo pesa sikuipata. Na mwenye nilikuwa naenda kushuka naye aliomba off ili ashuke nywele yake. The woman was so angry. Anatukana tata yangu, Anamwambia vile amekosa hiyo pesa ya siku hiyo, mimi ndio nitalipa. Tatangu akasema, "Look here, my sister only came the other day. I only did a favor to tell her to come and do your hair. You can't talk to me like this." Eh? Hey, mimi hayo papa saa hiyo sasa nasema, na sasa tatangu anamwongelesha vibaya, na sasa mimi ndio nilikuwa wa makosa. Lakini life continued. Mimi yani ushamba unanimaliza. Eh? Nilipokaa Holland, hai, nikakaa mwaka moja nikaona hii maisha mimi sitawezana na hii maneno ya Wadachi. Kwanza Wadachi ni watu wengine wako na roho chafu, wacha niwaambieko tu. Hmm? Si kama sisi Waluhya tutapata mtu maybe hata ako kwa shida aseme wacha akusaidie, ama hata umulilie aone huyu mtu kweli ako na shida, hebu niangalie vile naweza msaidia kama huko kwetu. Hakuna. Mi nikasema hapa sikai. Hmm? Mimi ndio huyo nimetumwa hata kwa supermarket. Unaenda kwa supermarket, aki kweli kabisa huwezi pata ile kitu unatafuta, kwa sababu kila kitu imeandikwa in Dutch. Niwache nilienda siku moja nilitumwa spray ya kuosha carpet. Si nilisunguka, si nilisunguka. Ninapata hata watoto wenye wanafanya kwa supermarket wale weusi, ninasema ai, hebu niulize hawa weusi, maybe niongee Kisungu watanisikia. All those kids are speaking in Dutch. Yaani ukianza tu Kizungu mtoto anakukimbia. Na Kisungu ile pia na ile Kisungu ya Kiluhya, si unaelewa? Mtoto anakuangalia hivi anakuongelesha hiyo. Sasa namuuliza, Kidachi ulijua wapi mtoto wetu? Si uangalienge kara yako kwanza. Lakini ajabu ni kwamba nilirudi nyumbani bila hiyo spray because I don't know what I'm gonna be buying. No one helped me. I mean, nikasema hii country mimi sikai. Hmm? Ndio huyo mimi nikaomba visa ingine sasa ya kwenda UK. Mungu akanisaidia nikapata hiyo visa. Sasa kufika UK